Mfahamu Mtakatifu Adelaida wa Burgundi. Kila ifikapo Disemba 16 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Adelaida wa Burgundi. Adelaida alizaliwa mwaka 931 katika nchi ya Ufaransa. Alikuwa mtoto wa Mfalme Rodolfo wa pili wa Burgundi na Malkia Bertha wa Swabia. Kadiri ya mila za wafalme wa siku zile, aliposwa na wazee wake mapema sana akiwa na miaka 2 tu baada ya kuzaliwa kwa mtu aliyeitwa Lothair. Kutokana na maafikiano hayo, aliolewa akiwa na umri wa miaka 16 na Lothair, wakati huo akiwa mfalme wa Italia. Baada ya muda mfupi wa maisha ya ndoa, Adelaida alifiwa na mumewe. Aliyerithi kiti cha mumewe ni Berenga, ambaye inasemekana kuwa ndiye aliyemuua Lothair kwa sumu. Adelaida alipaswa aolewe sasa na Berenga, lakini alikataa. Hivyo akafungwa gerezani na mfalme huyu mpya, ambako aliteswa na kutendewa kikatili. Miaka mitatu baadaye aliokolewa na mfalme Otto wa Ujerumani baada ya kupigana vita na Berenga na kumshinda. Mfalme huyo alikuwa mgane mwenye mtoto mmoja. Ili kuimarisha utawala wake nchini Italia, Otto aliamua kumwoa Adelaida. Ndoa ilifungwa siku ya Krismasi mnamo mwaka 952. Wakati huo Adelaida alikuwa na umri wa miaka 20. Adelaida alimzalia watoto watano, japo uhusiano wake na mtoto wa kambo ulikuwa mgumu. Hata hivyo, miaka hii ilikuwa ya heri na alipendwa sana na raia wake. Mwaka 962 Otto alikuwa kaisari wa Roma na kutawala miaka 10. Heri hiyo ilikoma ghafla alipokufa mume wake mnamo mwaka 973. Yule mtoto wake wa kambo alirithi kiti cha kifalme na kuchukua jina la Otto wa pili. Mfalme huyu mpya Otto wa pili, akishawishiwa na mke wake aliyeitwa Teofana na washauri wake, alimlazimisha mama yake kuondoka ikulu kwa sababu ya uhusiano wake mbaya na mwanaye. Adelaida aliondoka, lakini akamwomba Mtakatifu Majolus Abate na Cluny awapatanishe. Kwa jitihada zake hao wawili walipatana kabisa na hali yao ikawa nzuri. Lakini amani haikudumu kwa sababu Mfalme Otto wa pili alifariki dunia na Otto wa tatu ambaye ni Teofana akachukua wadhifa wake. Aliposhika utawala wa nchi, huyo hakutaka kumuona mama mkwe karibu naye, na hivyo Adelaida alilazimika mara ya pili kwenda mbali. Malkia huyo akafa ghafla, na ndipo mwaka 991 Adelaida alipoweza kurudi ikulu na mwenye umri wa miaka 60. Sasa akakabidhiwa kazi iliyomzidi nguvu na tabia yake ya upole. Hata hivyo, alijitahidi sana akifanya yote aliyoweza kwa ajili ya raia wake kwa kadiri ya vipaji vyake. Kwa upande wa dini, alijenga nyumba nyingi kwa ajili ya wamonaki na watawa, na hasa aliwasihi maaskofu kujaribu kuwafundisha na kuwaongoa wapagani waliokaa mipakani mwa Ujerumani. Kazi nyingi na magumu mengi aliyokuwa amevumilia maishani mwake vilimdhoofisha sana. Ilipofika mwaka 996, mjukuu wake akachukua kazi ya kuongoza, akawa mfalme wa Roma. Adelaida akabaki na kazi ya kuanzisha monasteri, konventi na makanisa. Adelaida alikuwa mkarimu sana na mwenye kusamehe, na aliwajali sana maskini. Alisaidia sana katika kuwaongoa Waslavoniki kule mashariki na baadaye alirudi Burgundi.
Alifariki dunia tarehe ya 16 mwezi Disemba mnamo mwaka 999 akiwa na umri wa miaka 68. Adelaida akiishi mazingira ya ikulu ya mfalme, alikuwa na imani na moyo wa ibada. Ni moyo huo huo uliomfanya avumilie kishujaa magumu mengi kutoka kwa ndugu zake na maumivu yake mengine. Upendo wake kwa Bwana ulionekana katika juhudi zake za kuwapenda watu. Hata hivyo, licha ya mateso yake mengi, alibaki kuwa mtu mwema na mpole, na alipendwa sana na watu ambao waliona kwake mifano mingi ya upendo wa kidugu. Naam, mtazamaji na mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, yapo mengi tunayoweza kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Adelaida wa Burgundi. Lakini kubwa zaidi, tujitahidi kuachilia katika roho yale yote tunayoyaona na kushikamana na yale tunayoamini. Huu ni msalaba tunaopaswa kuubeba kwa tabia na matendo yetu yote ya kila siku. Mtakatifu Adelaida wa Burgundi, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.